Hi guys, welcome to the 7 days of my house. The question is, can your house even? On Monday, it is an indigo bubble kind of day. As you can see, the bubble is bubbling. On Tuesday, it is a shouting green kind of day. My favorite color in this house, from the carpet, from the thermos, you name it. Or you can call it OT green. On Wednesday, it is a witchcraft red kind of day. Oh, the witch is wicked. On Thursday, it is a Man City blue kind of day. The blue is winning. On Friday, it is a tangerine orange kind of day, or if you like, ODM orange. On Saturday, it is a Mokorino white kind of day. Oh, nothing but purity. On Sunday, it is a Barbie pink kind of day. This one you remember it from the Barbie challenge. I know you wanna be me, but all I can say is yo. Nyinyi, yani bado mko kwa pakiti ya kwanza. Haya, mwarakisha watu wageni wako karibu. 1, 2, 3, 4. Na naendelea nikisihesabu. Msifikirie sijaona hizo Uhuru packs mmejaza hapo za kubeba chakula. Chukua hizi, wageni wako karibu kufika na mimi naenda kuvaa nguo asinipate hivi.
Tumefika kwa mchi. Odi. Yes.
Karibu. Karibuni. Karibuni.
Ya, moko swa muchi.
Nini mbaya na wewe?
Tinini.
Nilikualika hii sikukuu peke yako. Umeenda ukabebana na familia yako na unajua vizuri sana hawanipendi.
Si ati hawakupendi, ni kitu uliwafanyia huku waita harusi.
Niliwafanyia nini? Sasa wewe ndio ulikuwa waite ama ni mimi? Si mimi niliita watu wetu harusi. Wewe ulikuwa uite watu wenyu.
Ndio wamesema mwaka isifuke, sikukuu isikurwe kama watu wachaongea.
Unajua umenikosea sana. Umenikosea. Karibuni, ingieni ndani. Tuingie ndani.
Pep.
Tuingie.
Ile moto watu wangu wamekula hawawezi ingia ndani. Sasa kulingana na kimila hii tutaongelelea nje.
Wacha nilete viti hapa. Watu wamenisirisha mimi, wamenisirisha. Wamenikasirisha kama kitu kingine.
Ni nini?
Unajua Usoro nilikuwa nimwambia akuje peke yake.
Salifa
Amekuja na familia yake yote. Na vile hao watu wao wanakuanga na roho chafu.
na Salifa kuja peke yake.
Alikuwa akuje peke yake, mimi sijui ni nini inamfanya. Ndio hizo spices zingine muendelee nazo.
Vile nimesikia hii maneno, kijana yenyu huyu, yeye ndio hakualika watu kwa harusi.
Yeah.
Kwa hivyo hapana leta lawama na malalamishi kwa msichana yetu.
Lakini si ni ukweli yeye ndiye hakuita watu harusi, ndio wamekuja kulalamika.
Yeye anajua watu wa kwenyu.
Kwa sababu anaona Barangireti. Barangireti aliwaita. Eh?
Yeye aliita watu wa kwao.
Ama anko wewe uko sawa? Eh?
Anto kwanja hatutaki.
Eh? Hii ndio mambo ungejua. Hatutaki, wacha ikae.
Tumekataa.
Wacha ikae, hakuna kukusikia,
Nimewaambia vijana,
Hatutaki.
hatutakukusikia.
vijana.
Kama kuna kitu haiko.
Hatutaki.
Tunaweza ongea.
A few minutes later.
Hapa mashemeji ukweli mmetupiga 10-0. Pilau nimekula nyingi lakini hii ya leo hii ni pilau zaidi ya pilau.
Nimefurahi kusikia hiyo. Nimefurahi kusikia hiyo.
Hata choma.
Aha.
Mmesikia hiyo choma?
Hatujamaliza.
Iko sawa kabisa. Unaona hata kila wanatuongeza tunamaliza.
Asante, asante.
Wanaongeza tunamaliza. Ni kwani mlitafuta caterers?
Katara? Sisi hatutafuta katara. Awinja hamba kuko. Wageni wetu wanasema chakula kama tulihaya katara, naambia katara hakuna.
Na kama mmefurahia, boma pia imefurahia. Na unajua ningependa niringe niseme ni mimi, lakini sio mimi. Ni zile viungo nimetumia. Wacha niwalete.
Hiyo si ni Christmas jamani? Hiyo si ni Christmas sasa?
Wacha hii tuseme ifike Kisii.
Hii itafika Kisii.
Wacha niwafungulie. Kila kitu iko hapo, ya nyama choma, ya curry powder, wako na ya pilau, wako na cinnamon, ginger, paprika.
Hii kitu mmetufanyia watu sisi kutoka Kisii na sisi tupokee usuri wa Royco na Spice. Kwa sababu sile pilau zinapikwa huko. Wasema
Asante.
kidogo tu, kidogo. Pep. Hii ni mahindi naona hapa kando.
Nini mahindi?
Twende nikusalimie.
Tunasema huko wapi? Juu mimi nimeshafika hapa kwa senda tayari.
Kuja tu teremka na hiyo mafuta yetu.
Ai, na mbona sikuoni? Niko hapa kwa senda, niko hapa kwa barabara.
Teremka tu.
Uko na karikani?
KFD.
KFT.
Kata na kuona, si ni wewe umevaa pink?
Wapi?
Ndio mimi huyu, ni wewe huyo?
Oh. Ah, ni wewe?
Ni mimi.
Na mbona unakaa tofauti na picha yako ya WhatsApp?
Hiyo nilikuwa nimepigwa iko ya ID nikaona niweke tu WhatsApp.
Oh, so WhatsApp now. Hata mimi hiyo yangu nilipikwa ile wakati nilikuwa nafanya kazi huko ughaibuni.
Oh, ndio maana haukai. Lakini ni wewe.
Ni mimi.
Ah, na mimi ni mimi.
Kwa hivyo ni sisi.
Sisi ni sisi, wewe ni mimi. Harusi maua, ng'ari ng'ari wanapendeza.
Sote tusimame.
Sote tufurahi. Switi switi.
Itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi.
Aya.
Tunaanza na movie.
Okay.
Tuende tuone movie, nikupeleke IMAX. Alafu baadaye tuende food hivyo pole pole.
Sawa.
Ya, karibu kwa gari yangu KFD. Nikifuda. Huo huo huo. 3 3 3 3. Aya,
Twende.
Utaka huwezi kaa hivyo.
Oh, watu nikae aje?
Najua hii ni funda lakini haufai ulale kifundi fundi itakuangusha.
Oh.
Kaka muno.
Kwani iko na mimba?
Kwa nini?
Imejaa.
Ni kushiba. Ndio nilikuwa nakwambia hata ukikaa na mimi, utashiba.
Unajua wanasemanga mwanamke akiona mwanamke mwenzake ako na mimba, hata yeye anaweza pata.
Sasa ndio hizi nikwambia ni IMAX.
Ah.
Ingia.
Kwani unafunga? Na makastoma wengine wakitaka kuingia?
Hakuna makastoma. Hii yote ni mimi na wewe.
Umenibukia video yote yangu peke yangu. We waja.
Ah, wewe kwenda wewe.
Ah, yangu.
Hapa hata ukikuja utake kukaa hivi, utake kukaa hivi, utake kukaa aje, ni mimi na wewe.
Haki umekuwa wapi maisha yangu yote?
Si nilikuambia?
Tukae wapi?
Chagua.
We chagua.
Hii tumelipia, hakuna mtu mwingine.
Tumelipia.
Toka nje. Tumelipia yote.
Tumelipia yote.
Sasa unataka kukaa wapi?
Mahali wewe utasema.
Keti hapa.
We anza.
Abe.
Men before.
First ladies, yeah. Oh. Weka bag hapa, sitakangi kukaa na wasichana kare.
Oh.
Sitakangi kukaa na wasichana. Ah, rĩu twĩ sawa.
Alright, barabara. Na basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ikiwa ni stari moja tena hapa basi maridadi
Brother mpenzi mtazamaji.
Wewe umesizoea?
zaidi, tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo shasha
Oh.
Hapa ndio huwa nakaa.
maridadi. Ni stari moja tena mwanzo kabisa, na ambapo hapa basi bila shaka pale Scott Adkins ndiye star kwenye sinema.
Wa, afadhali wewe. Mi ex wangu alikuwa ananiweka tu kwa nyumba.
Scott Adkins, Ray Stevenson, utapata wote hapa basi bila shaka pale kwenye sinema, ruti zikiwa ni za mwanzo mwanzo.
Wewe ni wa kupelekwa IMAX. Mwanzo mwanzo.
Ni jamaa hapa basi bila shaka pale ambaye anakuingilia na zenye wizi, na kumbe anagojwa kwake aweze kuuawa.
Woi, woi, woi bane.
Nick Moran
Morana, Nick Morana.
Anaenda kuuawa.
utampata kwenye horror.
Woi.
Alinyongwa akafungwa na kamba design kama hiyo hapa basi bila shaka pale cheka maneno
Wanamnyonga.
Usiniache.
Wanamuua.
ili ionekane kama ni mtu aliweza kujinyonga. Sasa wataona huyu mtu atili kujinyonga, alijinyonga. Mwanzo unaona mpaka kuna kakiti kenye alikuwa na kanyanga kama vile utapata hapa basi bouncer kama vile.
Watamuua, watamuua, watamuua.
Hey, tuende. We tuende.
Twende.
Tuende.
Sasa hapa ndo tunachukuanga seafood.
Hii ndio seafood.
Ya kuona.
We tumeona chakula hapa. No way ho. Nataka utukatie.
Tukatekatie. Wacha tuume kitu mwana. Hiyo movie ilikuwa inatisha.
Gesa wai. Sasa si tuende home.
Ni nini unafanya kwa yangu? Nduru ni ya nini sasa?
Nimejua kile kitu umekuwa ukifanya.
Nini hiyo?
Wacha kujifanya na umetoka kurukaruka kwa shamba yangu ukimwaga magadi ndio mboga zangu siungue sikauke sikufe. Kimama kisima, sasa hivi unafaa kuwa kwa kitanda yako umelala, uko hapa. Unaenda kurukaruka badala ukuwa umelala unarukaruka kwa shamba yangu.
Mimi nimekuwa nikienda choo.
Awinja. Buche yake.
Hello, Magenyere. Meeting. Report to base immediately. Tango one over and out. Roger that.
Awinja unasema?
Huko kuna ungua, kuja nyumbani sahi sahi.
Wapi nyumba inaungua?
Wacha nikwambie, moshi nimeiacha huko Machengo. Moto ndio hii. Ehe.
Ehe, nini?
Ah, ndugu yangu kwani hauna macho? Utasema nini? Angalia. Angalia mpaka vile anacheka cheka, mpaka vile ametegisa kisindi. Angalia vile ametegisa kisindi. Angalia mpaka vile anatembea. Angalia huyu ameenda. Eh? Na nimeona mpaka wakaingia kwa hiyo duka ya yellow. Wakaingia na huyo mwanaume. Wanacheka cheka, wanacheka cheka. Ndugu yangu fungua macho. Unakeusiwa serikali. Mimi nishakwambia, usiseme mimi nimekwambia. Hide my ID. Evidence ndio hiyo. Ui, ndo. Hata na ipo nakuja kuchezesha.
Ah. Mama Ludovic, umerudi. Ziabanga. Asante kuniletea mrembo. Haya, sawa.
Baba Dudu, leo umerudi nyumbani mapema.
No, hata sikuwa nirudi. Simu ndo nimepigiwa, naambiwa oh, moto, oh, fire, na ni dada yangu amenipigia. Kukuja ananionyesha mapicha zingine zenye hazina mbele, hazina nyuma, sielewi.
Nimewafuata nikawapiga picha kwa sababu unatoka hapa, wewe ni mwanamke umeoleka, badala ya kujiheshimu unaenda kutongozana tongozana na wanaume wengine. Sitakubali ufanyie ndugu yangu hivyo.
Ni Jabanga alikuwa amenipeleka kwa duka Tupande ya One Acre Fund, nikienda kununua mbegu, pia nikapitia soko, nikapeleka mboga nikauza, pesa yenyewe ndio hii.
Ai, pesa kani? Wewe umetoka kuhangaika hangaika huko na wanaume, sasa wamekunipa.
Si amekwambia ameenda kuuza mboga na hii ndo pesa, ushaanza udaku yako. Awinja, unakumbuka ile training nilikuambia tuende alafu ukakataa? Ile training ilikuwa ya wakulima ya Tupande na One Acre Fund. Ukakataa. Nikaenda na bibi yangu.
Huko ndo wanawafundisha kumwagilia shamba za wenyewe makati.
Kumwagilia shamba za wenyewe mambo ya magadi, hiyo ni porojo na story.
Hakuna porojo yoyote, nyinyi mnamwagilia shamba yangu makati, mboga zinaungua, nyinyi yenyu zinanawiri.
Sisi unataka kuvunja ndoa yangu, nikosana na shemeji yangu. Wewe unataka nikuoe wewe?
Tema hiyo mate mimi nitatako.
Hiyo udaku pia uteme kabisa.
Hiyo siwezi kukudanganya, sioni nikitema.
Itumie hiyo kufanya upelelezi, ukinunua mbegu ujue mbegu gani inanunuliwa cheap. In fact, Tupande One Acre Fund wanatupatia mbegu ya mboga na discount ya 40%. Hiyo ujui.
40%.
Na tunaikula bado.
Nimeelewa ya kwamba mbegu za Tupande by One Acre Fund ni mbegu mzuri. Kwanza hii ya managu na saka. Na tukipanda mtu anaweza kufanya biashara na hizo mboga na uuze upate kitu yako kidogo, na pia ukikula inakuongezea nutrients kwa body.
Now you know.
Nilikuwa nauliza naweza kuingia kwa shamba yenu nichune managu na saka kidogo nisikie vile inaonja juu mmesema iko na nutrients.
Hakuna shida.
Ah, sawa.
Lakini kumbuka ukirudi tutaipima halafu uilipie.
Mwana hapana, msinifanyie hivyo. Manyanga, nani? Ndugu yangu pana, msinifanyie hivyo. Mnichunie tu mboga, mimi niende nikule. Ona. Hey, mnajifungia na hii jua yote.